Na mtazamaji popote pale ulipo, ni saa 1 juu ya alama. Niruhusu nikusabahe hujambo. Ni matumaini yangu kwamba mchana wako umekuwa mwema kabisa. Jioni nyingine njema na teule kuweza kuungana nawe papa hapa kwenye meza yetu ya habari za Kirk Machweo, kujuze ni yapi ambayo yamekuwa yakijiri mchana kutwa. Tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kuu kuhusiana na masuala ya uchaguzi ambapo jopo la uchunguzi wa makamishna wanne wa tume ya IEBC limependekeza kuondolewa afisini mara moja kwa kamishna Irene Masit. Jopo hilo lililokamilisha vikao vyake Jumatatu iliyopita limewasilisha mapendekezo yake kwa Rais William Ruto, na anavyoarifu Vincent Kerosi sasa ni wazi kuwa hakuna kamishna yoyote aliyesalia kwenye tume hiyo baada ya kustaafu kwa mwenyekiti Wafula Chebukati na kamishna Boya Molu, huku makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya wakijiuzulu. Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba Vincent Kerosi angali anaandaa taarifa hiyo, itakuwa inakujia kwa muda usiokuwa mrefu, hivyo kasalia nasi. Tusonge kwenye taarifa nyingine ambapo Kenya inasaka ushirikiano wa kibiashara na taifa la Algeria katika uuzaji wa majani chai, kahawa pamoja na maua miongoni mwa bidhaa za kilimo zingine ambazo hukuzwa hapa nchini. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwenye kikao na mawaziri wa kawi na biashara kutoka nchi ya Algeria wamejadili mikakati ya ushirikiano kwa manufaa ya mataifa yote mawili, Kenya ikipania kuvuna kutoka kwa kawi ya Algeria ili kufahamu mbinu za uzalishaji mafuta. Mohamed Arkab na waziri wa kawi Algeria na Kamel Rezig waziri wa biashara nchini humo wamehakiki ushirikiano wa taifa hilo na taifa la Kenya. Na kwenye taarifa ambayo sasa imeweza kuwa ikizua kauli kali miongoni mwa viongozi wa kanisa ni kwamba viongozi mbalimbali wa kidini wamepinga vikali uamuzi wa mahakama kuhusiana na kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja humu nchini. Kulingana na Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Kanisa Katoliki ni kuwa swala la kuruhusu usajili wa mashirika ya watu walio jinsia moja ni kinyume na itikadi za Kikristo, vilevile tamaduni za Kiafrika. Muheria vilevile amesema kuwa kukubaliwa kwa mapenzi ya jinsia moja kutawapotosha wengi hapa nchini na hata barani Afrika, huku viongozi wa dini la Kiislamu wakishikilia msimamo kuwa uamuzi wa mahakama ni wa kupotosha na unakiuka tamaduni na itikadi za Kiafrika pamoja na imani ya Kiislamu.
As the court ruling says that those persons with these inclinations may associate, basically what that means is that perhaps it will be also a way for them and us to address them, to work with them as human persons, because we welcome them into our society. They are brothers and sisters with certain inclinations. Some of them, and I would say most of them, without any part on their part that has made them be that way. However, the actions of homosexuality can never be acceptable. They are evil. Therefore, if this association is so as to spread, popularize, and bring about
Uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya upeo ya Kenya kuweza kuwapa nguvu hawa watu ambao ni washoga na wasagaji wa kuweza kuunda NGO yao iwe yenye kusikika. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Alivyosema mwenzangu ni kwamba vitabu vyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kutoka mbinguni vinaharamisha vitu kama hivyo, na sio maadili yetu Waafrika, hata usio kwa Mwafrika, mtu aina gani, sio maadili kuweza kufanya mambo kama hayo. Ni jambo ambalo linakemewa kwa ubaya zaidi. Tungeliomba, ijapokuwa ni mahakama ya upeo, lakini tungeliomba kwamba kama inawezekana hiyo uamuzi ambao ulitolewa uweze kuwa reversed. Maana yake tumesikitika sana, tumeona kwamba wale ambao ni wasomi wetu ambao tuliwaamini kuwapa nyadhifa kama hizo wanaturudisha katika mambo ambayo ni ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na kuenda kinyume cha maadili, jambo ambalo hata wanyama hawezi kufanya jambo kama hilo. Mnyama ambaye hana akili, sembuse sisi wanadamu.
Na tukiachana na taarifa hiyo, miungano inayosimamia masuala ya wahudumu wa afya leo hii limeandaa maandamano na kuwasilisha matakwa yao kwa Wizara ya Afya vile vile na Bunge la Kitaifa. Miongoni mwa matakwa yao ni kuwa baadhi yao waajiriwe kirasmi katika huduma ya afya kwa wote na mishahara yao kuongezwa. Kulingana na viongozi wa muungano huo, masuala hayo mawili ni miongoni mwa mengine yanayopuuzwa kwa muda sasa.
The people that we are having here are actually earning half of what their counterparts who they are working with is earning. So they have worked for 3 years with a salary where you cannot even be able to maintain a family and take your kids to school. And now, after they fight COVID-19 and it's gone, or almost gone, then the reward that they are being given is to continue with the same exploitative terms.
People have been resistant to the issue of Health Services Commission, but now we must say we must put a structure in place that will ensure that when health workers are employed, wherever they are working, in whichever county they are working, they work under exactly the same conditions. So unless we do that, we are not going to achieve universal health cover unless we are cheating.
Na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja sasa anaitaka kamati ya uwekezaji wa umma kufanya ukaguzi wa kina kuhusiana na huduma walizotoa halmashauri ya NMS jijini Nairobi, akisema kuwa huenda kulikuwa na utumizi mbaya wa fedha miongoni mwa masuala mengine. Akizungumza mbele ya kamati hiyo inayofanya ukaguzi wa jiji la Nairobi, Sakaja vile vile amependekeza uchunguzi kufanyika kuhusiana na ukusanyaji ushuru haswa katika uongozi wa awali wa kaunti ya Nairobi.
We set up a process through the internal audit function that all of them go through there before any payment has been done. And we've seen an actual reduction, I don't have the specific numbers, of the claimed outstanding liabilities. You know, when you tell every officer to sign on to those, and then they go through that process. And that was the agreement really with the Auditor General, that have those ones, you know, go through internal audit. Now, on legal pending bills, outstanding legal liabilities, our legal pending bills in Nairobi County stand at 21 billion shillings. If we pay, that's the only thing we will do. We will not pay a salary, we will not do a road, we will not build a hospital or buy a single tablet.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba jopo la uchunguzi wa makamishna wanne wa tume ya IEBC wamependekeza kuondolewa afisini mara moja kwa kamishna Irene Masit. Jopo hilo lililokamilisha vikao vyake Jumatatu iliyopita limewasilisha mapendekezo yake kwa Rais William Ruto, na anavyoarifu Vincent Kerosi, sasa ni wazi kuwa hakuna kamishna yoyote aliyesalia kwenye tume hiyo baada ya kustaafu kwa mwenyekiti Wafula Chebukati na kamishna Boya Molu, huku makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya wakijiuzulu.
Thank you, Donald.
Juma moja tu baada ya kukamilisha vikao vyake ambapo Irene Masit alipewa fursa ya kujitetea, jopo la uchunguzi chini ya wenyekiti wake jaji wa mahakama ya rufani Aggrey Muchelule hatimaye limewasilisha mapendekezo yake kwa rais. Jopo hilo likipendekeza kuondolewa ofisini kwa kamishna Irene Masit kwa kile wanachosema ni kwenda kinyume cha katiba na uvunjaji mkubwa wa sheria, madai ambayo wanasema yalithibitishwa katika uchunguzi wao.
Your Excellency, the tribunal has discharged its function in strict observance of the law and adhered to the rules of natural justice, and has conclusively inquired into all the allegations as outlined in the petition and has prepared a report on the findings and recommendation therewith. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit.
Akipokea ripoti hiyo, rais ameshikilia kwamba hapana mtu aliye juu ya sheria na kwamba sharti kila anayepatikana na hatia ya kuvunja sheria aubebe msalaba wake.
As they discharge their mandate, they must do it in accordance with the Constitution, and they must perform. The only guidance being the expectations of the Constitution. Extra constitutional considerations, persuasions, and other issues undermine the spirit, the letter, and the whole constitutional framework. Congratulations for discharging that responsibility. And it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution and that none of us is above the law in whatever manner.
Ni wazi kwamba kufuatia pendekezo la jopo hilo, tume ya IEBC sasa imebakia hori tu, kibarua sasa kikiwa mikononi mwa bunge kuharakisha shughuli ya kuyaziba mapengo yaliyoachwa wazi. Shughuli hiyo tayari ikikumbwa na upinzani mkali baada ya mrengo wa Azimio la Umoja kupinga mchakato huo mzima. Vincent Kirosi, Kirk Machweo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza, lakini usibanduke uliko, maanake nikirejea taarifa zaidi zipo kwenye sehemu ya pili. Salia nasi.
Uwe rafiki wa karibu na uwe partner. Ukisema ya kwamba utakuwa ukiwapatia 100 shillings, hata hiyo ni kubwa sana kwao. Ukisema ni 200, ukisema ni 1000, ukisema utaweza 5000, ni wewe tu utaamua. Lakini ikiwa consistent, tuseme ya kwamba ni mwezi, nikisema ya kwamba nitakuwa nikiwapatia mwezi kiasi hiki, ni kuendelea tu na kuwapatia na kuwashikilia. Kushikilia hiyo ni kama tunaenda mission. Sisi tunaenda mission.
To partner with us, send your financial support to paybill number 4019613, account partner. Paybill number 4019613, account partner. Welcome to PCEA Abundant Hope Academy in Eldoret for primary section grade 1 to grade 6 and junior secondary grade 7. We have boarding facilities and we offer transport too. Interviews are currently ongoing. PCEA Abundant Hope Academy is located in Eldoret, opposite Rift Valley Bottlers along Mifugo Street, PO Box 863-30-100 Eldoret. For more information, please call us on 0725 666 512 or 0722 698 693. This is where your child should be. Welcome.
I've been together with KirkTV. We've been working together. It has not been an easy journey, but I thank God because of the team we've been working with, and it has been a very resilient team, very focused, and people who are determined to see to it that KirkTV stands and continues to thrive. And that team is the one which has caused KirkTV to be what it is. And I want to thank all of you for this.
To partner with us, send your financial support to paybill number 4019613, account partner. Paybill number 4019613, account partner.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo polisi wataendelea kuwazuilia washukiwa wanne wa wizi wa dawa za umma katika kaunti ya Murang'a kwa siku 14 zaidi ikiwa mahakama itatoa uamuzi. Washukiwa hao Anthony Ng'ang'a, Ann Nyawira, Frida Wangechi na Linus Mureithi walikamatwa Ijumaa wiki jana wakiwa na shehena ya madawa yenye thamani ya shilingi milioni 2 kutoka hospitali ya Murang'a Level 5 mbele ya mahakama mjini Murang'a. Upande wa mashtaka ulidai kuwa washukiwa watatu ni wahudumu kwenye hospitali ya Murang'a Level 5 na kuwa ni miongoni mwa sakata ya maafisa wa hospitali hiyo ambao wanahusika na wizi wa madawa ya umma. Washukiwa wengine zaidi bado hawajakamatwa licha ya kutajwa mahakamani.
The people that we are having here are actually earning half of what their counterparts who they are working with is earning. So they have worked for 3 years with a salary where you cannot even be able to maintain a family and take your kids to school. And now, after they fight COVID-19 and it's gone, or almost gone, then the reward that they are being given is to continue with the same exploitative terms.
Officers acting on a tip went and laid an ambush whereby they intercepted a motor vehicle KCX 206X Nissan Silver, whereby they arrested the driver who led to the arrest of other four. So far we have 4 suspects in custody and we have recovered assorted items of hospital.
And we are going to partner with every other stakeholders, including the Poisons Board, the Drugs and Poisons Board at the national level, to ensure that all the people who are benefiting from this illicit trade have been brought to book, their licenses revoked, because our people needs the best from us.
So no one will be protected. We will leave no stone untouched. We are told this cartel has been operating for the last 3 years. They have been stealing medicine every Monday and every Friday, but they stopped between August and then November. Then they started again in the month of January or thereabouts. But as we have embedded very serious intelligence officers in our public institution to check and fight corruption. And it's sad that they are doing that when we are expending a lot of billions of shillings to uplift health. We assure Murang'a people that healthcare of Murang'a will have to be best. And this is one of the ways that we are doing by checking theft. Yeah, remember, like Murang'a Level 5 Hospital is currently being renovated, but this regime we shall not tolerate stealing of public drugs.
Na kwingineko ni kwamba upungufu mkubwa wa maji uliokithiri kaunti ya Narok kumewalazimisha wakazi wa kaunti hiyo kununua maji, kwani baadhi ya mito imekauka kutokana na hali ya ukame inayoshuhudiwa kwenye maeneo mengi nchini. Akizungumza kwenye kaunti hiyo, mwenyekiti wa mamlaka ya rasilimali Isaac Kola amesema kuwa Asilimia 90 ya mito humu nchini imeripotiwa kukauka, hivyo basi amewataka wakulima wasizuie maji ya mito iliyosalia, walio chini ya mkondo wapate angalau maji. Ezaura Morin anaarifu kwa kina.
Huku ukame ukiendelea kukithiri kwenye maeneo mengi humu nchini, wakazi wa kaunti ya Narok wamegharamia kununua maji, kwani baadhi ya mito imekauka huku uhaba wa maji ukiendelea.
Sisi kama taifa tumepata janga la ukame ambayo hatujaipata katika mwaka 40 iliyopita, na tunaelewa shida ambayo iliyoko. Tunaelewa kwamba wananchi wetu wanahitaji maji, tunaelewa kwamba wananchi wetu wanataka kulima katika mito yetu, lakini umeona maji imeendelea kupungua sana.
Akizungumza kwenye afisa ya kamishna mkuu kwenye kaunti hiyo, mwenyekiti wa mamlaka ya rasilimali Isaac Kul amesema kuwa kiwango cha maji kwenye baadhi ya mito kiko kwenye hatua ya tahadhari.
Sisi kama Water Resources Authority, we have a model that we have developed to mitigate the effects of drought in the country. Na we have stratified it ama classified kuweka levels. Level ya kwanza ni green. Green inamaanisha the river is flowing at full capacity and we don't regulate abstraction. When it is green, you can abstract as much as you like. And then tuko na level ya yellow. Yellow ni kumaanisha kwamba maji bado ina flow lakini imepungua. Na hapo tuna regulate. Tunaweza kusema wewe wacha maji, wewe toa, wewe wacha, wewe usitumie namna hii, ama tuna regulate level ya matumizi ya maji. And then tuko na level ya mwisho ambayo ni red, of which saizi mito yetu katika nchi yetu zote, almost 90% of our rivers across the nation are actually at that red level, where now the environmental flow of rivers is completely cut out. Rivers are not flowing, na hapo hatukubali abstraction ya maji ifanyike.
Aidha, Isaac amesema kuwa ni hatia kwa mtu yeyote kuzuia mto haswa wakati huu wa ukame. Amesema kuwa watakaopatikana na hatia hiyo watakamatwa na kushtakiwa.
And that is why we want to ask our people and our farmers across the country. Mito yetu saizi mahali imefika, we are regulating. And we are going to move round as an institution to enforce, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anatoa maji mpaka mito ikatike.
Vile vile, kamishna wa kaunti hiyo Isaac Masinde amesema kuwa atashirikiana na wahusika ili kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti hiyo watapata maji.
We also want to mention that stopping environmental flow of rivers is a criminal offense. Maana maji ni haki ya kila Mkenya nchini. So if you live upstream na unataka kutumia maji yote ama upige maji yote mpaka wale wengine wako kule chini hawapati, tutakushika na tutakustaki.
Kamishna huyo ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuepuka kutumia maji vibaya ili kukumba suala hilo la uhaba wa maji. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Ezaura Morin.
Na kwenye taarifa ya kisiasa ni kwamba aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama tawala cha UDA. Malala ambaye amejiuzulu kama mwanachama wa chama cha ANC amechukua nafasi yake seneta mteule Veronica Maina aliyejiuzulu kufuatia majukumu yake bungeni. Gavana wa Embu Cecily Mbarire ndiye mwenyekiti mpya wa chama hicho kufuatia kujiuzulu kwake Johnston Muthama aliyeteuliwa kujiunga na tume ya huduma za bunge PSC, huku mbunge wa EALA na seneta wa zamani Hassan Omar akichukua wadhifa wa naibu mwenyekiti.
The exit of Veronica as a Secretary General, we have elevated women leadership to the position of the party chairmanship in the place of the former Senator Muthama, or rather Senator Muthama as chairman. We now have Governor Cecily Mbarire, the governor for Embu, as our new party chair. To inject the vibrancy and the energy of youth, we have a seasoned politician, eloquent leader, and a very focused young man in the name of Senator, do I also add Governor Malala, former senator for Kakamega, and also who was also a candidate in the governorship for Kakamega County.
My role and the officials of this party will be to ensure that we monitor the progress of the promises We promised the people while we were campaigning. We shall be monitoring the legislative promises that we had made during campaigns. We shall work closely with the leadership of the legislative arm. We shall also be monitoring members of
Na wakazi wa maeneo ya Pora na Loborngare, eneo bunge la Samburu Magharibi, mara tena wameandamana wakilalamikia kuzorota kwa usalama. Wakazi hao wameelezea ghadhabu yao kwa uvamizi wa mara kwa mara unaoendeshwa na majangili wa wizi wa mifugo, ambao licha ya kuanzishwa kwa operesheni ya kuzuia majangili hao wangali wanatekeleza mashambulizi. Wakazi hao sasa wanataka makataa ya kutopatikana nje kuanzia saa 12 jioni kuondolewa mara moja, kwani kulingana nao hawaoni umuhimu wa makataa yaliyowekwa.
Ilichaguliwa na serikali ya Kenya juzi, hajamaliza wiki. Tumepoteza watoto, tumepoteza mang'ombe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na mguu yako iko kiatu.
Ile kitu ambayo saizi inatuma sisi ni kwamba sisi ni kama tumesahaulika na serikali. Watu wote ambao wanaishi hapa mwisho mwisho, hakuna sahii mwenye ako nyumbani. Juzi ndio huyo askari wamepigwa hapo. Tulifikiria labda serikali wakipigwa watatukuja kutuokoa. Saa hizi ndio huyo chief mwenyewe hakuwa na bunduki, anapigwa ya nini? Ndio hiyo watoto wetu wote tumepoteza hapa chini.
Minister mwenye alikuja juzi kutuambia vita itaisha, tunataka atoke leo hii atuangalie sisi Wasamburu hapo. Kama serikali imeshindwa kutuprotect sisi Wasamburu ya Poro, waseme ndio tujue kama ni mwisho wetu imefika. Hatujui, hatuoni serikali ni nani, hatuoni kabisa.
Leaders wote wa Kenya tangu ipatikane uhuru walipitia hiyo ofisi. Kama uelewi mambo ya security, yanda training uvunjwe ndio uje uokoe watu, kwa sababu hujui mambo ya security. Wewe ni lawyer, ustahili kuwa kwa hiyo ofisi, unastahili kwenda kotini kufanya mambo ya lawyer. Uelewi mambo ya security.
Na mbunge wa mji wa Garissa Dekow Mohamed ametoa wito kwa serikali kuu kuangazia swala la masomo ya CBC ikiwemo kuajiri walimu zaidi kwenye shule za kaunti hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya madrasa kule Dekabure kwenye kata ya 15, Dekow amesema kuwa hakuna masomo muhimu yamekuwa yakiendelea kwenye kaunti hiyo kuhusiana na CBC. Aidha, mbunge huyo amesema kuwa ikiwa CBC haitasimamishwa vyema au kutekelezwa vyema, basi huenda kukawa na mgawanyiko wa darasa kati ya wanafunzi waliotoka familia zisizojiweza na zile familia ambazo zinaweza kujimudu kimaisha. Matamshi yake Dekow yakijiri wiki chache baada ya baadhi ya wabunge nchini kutoa msukumo kwa serikali kutupilia mbali mfumo wa CBC.
We will be asking the Teacher Service Commission, especially on this transition of from class grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are arts teachers and some of the are in these schools. So tunaomba Teacher Service Commission kuhakikisha ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed into these schools.
Na tukisonga mbele ni kwamba vijana kwenye kaunti ya Murang'a watanufaika na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu baada ya wanyakuzi wa ardhi kupewa ilani na serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya maonyesho ya biashara kwenye eneo la Kenol, mkurugenzi wa makazi ya kaunti ya Murang'a Wilson Irungu amesema kuwa mpango huo utatatua swala la makazi machache, kwani wafanyakazi wa kiserikali watapata nyumba zenye bei nafuu. Aidha, Irungu amesema kuwa vijana kwenye kaunti hiyo watapewa nafasi ya usambazaji wa vifaa vya ujenzi, hivyo basi kupata ajira kutokana na mpango huo.
Ile shida tuko nayo, watu ni wengi kama mnavyojua, kaunti zilikuja na pia national government staff. Hizo zile nyumba kidogo tuko nazo, facilities ni kidogo. So serikali iko na mpango ya kutengenezea civil servant pia manyumba Ambayo civil servant watanunua, ile pesa wangekodesha nayo ndio watakuwa wanalipa kama mortgage, na hiyo nyumba mwishowe itakuwa ya huyo mfanyikazi. So ningetoa mwito sana, shamba yote ya serikali mtu asidhubutu kuchukua, sababu hapo ndio serikali itakuja kujenga. Hiyo mpango wakati itaanza, vijana ndio watapewa nafasi ya kulete kama ni madirisha, kama ni milango, kama ni simiti, wao ndio wale watu wa Murang'a wako ndio watapewa hiyo nafasi ya kuleta hizo material.
Hii expo ni mzuri sana kwa sababu tumeweza kushirikiana na ofisi tofauti za serikali. Na unakumbuka tunasema tuna build, tunajenga daraja. Ikiwa kuna expert information watu wanaweza pata kutoka serikali, sisi tunaongea na hiyo ofisi. So kama leo tumeweza kuleta State Department of Housing and Urban Development. Wako na miradi mzuri sana za affordable housing. Tunataka watu wakuje waelewe vile hii watasaidika na hii ofisi. Ikiwa kuna opportunities kama sasa za vijana, za employment, za job creation, za training kutoka hii department waweze kusaidika.
Tuangazie taarifa za ughaibuni. Na kuelekea Afrika Magharibi, shughuli za kuhesabu kura bado zinaendelea katika taifa la Nigeria, wananchi wa taifa hilo wakisubiria kutangazwa kwa rais atakayemrithi Muhammadu Buhari. Hata hivyo, tayari kuna lalama kutoka kwa baadhi ya wagombea na wananchi kuwa shughuli ya kuhesabu kura inachukua muda mwingi zaidi na huenda ikaleta matatizo nchini humo. Matokeo rasmi ya kura za urais yanatarajiwa kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini humo moja kwa moja kutoka mji wa Abuja ama jiji la Abuja nchini Nigeria.
Stayed awake till late in the night voting and waited to see the result out. Even then was trying to shower. We were still there. So we want to express our franchise. Why should at the end of everything we now get disappointed that the result we got is not the what we are being announced?
Even the election in times like this, it will start giving you direction of where the election is heading. But this time around now, nobody can say officially this is where the election is heading. And this may even cause problem nationwide, not even in my community, in my state, or in my region also. It will be.
Na maelfu ya watu wamejitokeza kuandamana nchini Mexico dhidi ya kile wanachosema ni hatua ya serikali kukandamiza mamlaka ya uchaguzi nchini humo. Maandamano makubwa ya amani yameshuhudiwa katika miji mbalimbali nchini Mexico kufuatia uamuzi wa seneti kushikilia uamuzi wa bunge kupunguza bajeti ya tume ya uchaguzi nchini humo INE pamoja na wafanyakazi, uamuzi unaodaiwa kuingiliana na kuhitilafiana na utendakazi wa tume ya uchaguzi. Maandamano hayo yanalenga kushawishi mahakama kuu nchini humo kupindua uamuzi huo kabla ya Rais Lopez Obrador kutia saini na kuidhinisha kutekelezwa kwa mswada huo.
Que confiamos en ellos, en su talante democrático y en su capacidad de comprender la gravedad de las decisiones que tomarán para preservar la vida democrática del país.
Un millón de gracias.
Mtazamaji, hizo ndio taarifa tulizokuwa nazo katika ughaibuni. Na mtazamaji, dakika 35 baada ya saa 1 juu ya alama, niseme nini ila kusema asante sana kwa kuketi kitako na kufuatilia matangazo yetu ya taarifa za Kirk Machweo tangia mwanzo hadi tamati, na hapo ndipo nafikia mwisho. Sina la ziada, Mwenyezi Mungu akitujalia tupatane tena wakati mwingine, ila sasa niruhusu niondoke. Mimi ni Chris Sambu, kwaheri na usiku mwanana.